Ya jijini Dar es Salaam, Rais Samia kuchomwa chanjo ya COVID-19 Julai 28. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua chanjo ya COVID-19 Ikulu Dar es Salaam saa 3 asubuhi Julai 28 mwaka 2021. Tanzania ilijiunga na mpango wa COVAX Juni 15 mwaka 2021 na imepokea shehena ya chanjo Julai 24 mwaka 2021, na Wizara ya Afya imesema chanjo ni nyongeza ya njia ya kupambana na virusi vya corona. Njia nyingine ni kunawa mikono, kuvaa barakoa na njia za asili. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuchomwa chanjo ya COVID-19. Na taarifa kutoka KCMC, MSD yatoa mitungi 300 ya oksijeni kusaidia hospitali ya KCMC. Hospitali ya Rufaa ya Kanda Kaskazini KCMC iliripoti uhaba wa mitungi ya oksijeni kutokana na uhitaji mkubwa kwa sasa. Bohari ya dawa MSD imetoa mitungi 300 ya oksijeni ili kuisaidia kumudu wagonjwa wanaozidi kuongezeka. Kabla ya corona, KCMC ilikuwa inatumia mitungi 50 hadi 60 kwa siku. Kwa sasa inatumia zaidi ya mitungi 400 kwa siku. Ni taarifa kutoka MSD yatoa mitungi 300 ya oksijeni kuisaidia hospitali ya KCMC. Ibaki jijini Dar es Salaam, mwanamke achoma moto nyumba ya mpenzi wake wa zamani. Mkazi wa Mbezi Beach alijulikana kwa jina moja la Tina anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kuchoma moto nyumba aliyekuwa mpenzi wake wa zamani. Imeelezwa kuwa Kelvin aliachana na Tina na kuwa na mpenzi mwingine na huenda kuishi naye Mbezi Beach Bondeni. Tina amedaiwa kuingia kwenye nyumba ya Kelvin kwa kuruka ukuta na baada ya kuichoma alishindwa kutoka, hivyo akaomba msaada kwa kupiga kelele. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, mwanamke achoma nyumba ya mpenzi wake wa zamani. Tukibaki jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa aagiza daladala kupakia Level City. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameagiza kamati ya ulinzi na usalama wilaya kusimamia mwongozo wa Wizara ya Afya katika kujikinga na COVID-19. Aidha, amewataka LATRA kusimamia swala la Level City kwa upande wa daladala na barakoa kwa kila anayepanda daladala hiyo. Makalla amesema watakuwa wanafanya ziara kushtukiza kwenye vituo vya daladala, feri, stendi za mabasi, masoko ili kuangalia kama miongozo inazingatiwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa aagiza daladala kupakia Level City. Na taarifa kutoka nchini Sierra Leone kuwa nchi ya 23 barani Afrika kufuta adhabu ya kifo. Wabunge katika taifa hilo la Afrika Magharibi walipiga kura kwa kauli moja kupiga marufuku adhabu ya kifo na kuibadilisha na kifungo cha maisha au kifungo cha chini ya miaka 30 kwa uhalifu, mauaji au uhaini. Sierra Leone haijatekeleza adhabu hiyo tangu mwaka 1998 baada ya wanajeshi 24 kuuawa na kikosi cha risasi kwa kushiriki jaribio la mapinduzi mwaka uliotangulia. Zaidi ya watu 80 wamehukumiwa kunyongwa tangu wakati huo. Nchi nyingi za Afrika zimefutilia mbali adhabu ya kifo, ambapo vikundi vya haki za binadamu vinachukulia kama mfumo wa kikatili wa karne ya utawala wa kikoloni. Ni taarifa kutoka nchini Sierra Leone kuwa nchi ya 23 barani Afrika kufuta adhabu ya kifo. Na taarifa kutoka nchini India, polisi washambuliana kwa risasi 7 wafariki, 50 wajeruhiwa. Mashambuliano ya risasi ya wenyewe kwa wenyewe yametokea kwenye miji ya Varanasi kutoka mgogoro baina ya polisi katika majimbo ya Assam na Mizoram yaliyoko kaskazini mashariki mwa nchi ya India. Mgogoro huo ulishika kasi mwezi uliopita baada ya polisi wa jimbo la Mizoram kudai polisi wa jimbo la Assam wamejiongezea eneo la mipaka. Ni taarifa kutoka nchini India. Polisi washambuliana kwa risasi 7 wafariki, 50 wajeruhiwa. Na taarifa kutoka nchini Tunisia, rais amfukuza kazi waziri mkuu akisimamisha shughuli zote za bunge. Rais wa Tunisia Kais Saied amesimamisha kazi zote za bunge pamoja na kumfukuza waziri mkuu Hichem Mechichi kutokana na maandamano ya raia wanaokilaumu chama tawala. Wananchi wamekuwa wakiandamana kupambana na polisi siku ya Jumapili kuonyesha hasira zao dhidi ya serikali kwa namna inavyoshughulikia vibaya suala la COVID-19.
Rais alitangaza atasimamia swala hilo kwa kusaidiwa na waziri mkuu, akisema anataka kuleta utulivu nchini humo, lakini wapinzani wake wamesema hatua aliyochukua rais huyo ni kama kupindua ama mapinduzi ya kimamlaka. Usiku wa Jumapili waandamanaji walilipua kwa shangwe kufuatia taarifa kwamba waziri mkuu Hichem Mechichi ametimuliwa. Baadaye Rais Saied akaungana na maelfu ya waandamanaji katika mji mkuu wa Tunisia, Tunis. Maelfu ya watu wamekuwa wakiandamana mjini Tunis na majiji mengine dhidi ya chama tawala, wakipaza sauti zao kwa kusema ondokeni na kutoa wito kwa bunge kuvunjwa. Vikosi vya usalama vilizuia maeneo ya bunge na mitaa kadhaa karibu na eneo la Avenue Bourguiba lililokuwa kitovu cha maandamano makubwa ya mwaka 2011 dhidi ya serikali iliyoleta mapinduzi makubwa nchini humo. Polisi walipiga mabomu ya machozi kutawanya waandamanaji hao na kuwakamata watu kadhaa, huku mapambano yakizuka baina yao katika miji kadhaa. Waandamanaji walivamia ofisi ya chama tawala, kuharibu mali na kuchoma moto kwenye ofisi ndogo za makao makuu ya chama hicho huko Toza. Chama tawala kilikemea vitendo hivyo kikipitia lawama vikundi vya uhalifu waliokuwa wanajaribu kuleta vurugu na kuleta taharuki. Ni taarifa kutoka nchini Tunisia. Rais amfukuza kazi waziri mkuu na asimamisha shughuli zote za bunge. Na katika michezo na burudani, midfielder mwenye asili ya Kongo Mukoko Tonombe anayekipiga katika timu ya Dar es Salaam Yanga Africa aomba radhi kwa kupewa kadi nyekundu. Mido anayepiga katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa Mukoko Tonombe alipewa red card baada ya kumpiga kiwiko John Raphael Bocco, striker anayekipiga katika timu ya Simba Sports Club katika fainali ya kombe la Azam Federation iliyopigwa kule mjini Kigoma. Mukoko Tonombe aliweza kuzawadiwa kadi nyekundu baada ya kucheza rafu ya makusudi kwa kumpiga kiwiko John Raphael Bocco. Katika mechi hiyo iliweza kumalizika kwa dakika 90, mechi ambayo iliamua mshindi akawa Simba Sports Club baada ya kufunga goli moja lililowekwa kimiani na Tadeo Lwanga na kuifanya mechi hiyo iishe kwa goli 1-0. Simba akaenda kutetea na kuchukua kombe hilo la Azam Federation baada ya mwaka uliopita wa msimu wa mwaka 2020 2021 kuweza kuwapiga Namungo, na sasa msimu wa mwaka huu wakimfunga Dar es Salaam Yanga Afrika katika fainali hiyo, na sasa Simba anakuwa amechukua kombe la ligi kuu ya soka nchini Tanzania pamoja na kombe la Azam Federation. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.